Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii. Na nashukuru sana kwamba leo nasimama kuongelea swala la budget ya mwaka 2019 mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, uzuri wa budget au ubaya wa budget tunaangalia utekelezaji wake na sio uwasilishwaji wake, wedha umewasilishwa kwa mbwembwe namna gani. Tunaangalia utekelezaji wake wa miaka iliyopita. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nina bajeti ya mwaka jana iliyosomwa na kaka yangu Dr. Mpango, na ukiangalia vipaumbele, tunaangalia vile vipaumbele, je, vilitekelezwa ama havijatekelezwa? Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia kipaumbele cha kwanza kabisa mwaka jana ilikuwa ni kilimo, na kilimo hicho kilikuwa ni kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba bado nchi yetu haijajikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Wote tunajua kwamba sasa hivi kwa kweli kilimo cha kutegemea mvua hakiwezekani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na kwamba wameendelea kujitahidi kiasi kidogo, tunategemea kabisa kwa kuwa nchi hii sasa ni ya viwanda, ni lazima tufungamanishe bidhaa zinazotokana na kilimo ili sasa ziende zikachakatwe kwenye viwanda na hivyo kuweza kupata fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli kwamba bado kilimo cha umwagiliaji hakijapewa kipaumbele, na hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu katika vipaumbele vya kilimo, hicho kilimo cha umwagiliaji pia bado hakijawekwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa namuona toa ushauri tu kwamba ni muhimu sana, nchi yetu ina rutuba nzuri na kila mahali kuna mazao tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, na ni ushauri, sababu tumekuwa tukishauri mara kwa mara, lakini ushauri huwa upokelewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, nchi hii kama tunataka tujiondoe hapa tulipo, tuweze kujitegemea, ni lazima tuwekeze vizuri sana kwenye kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu tunajua kwamba Tanzania kama nchi zaidi ya 70% ni wakulima, na kati ya hiyo 75% ya hiyo 70 ni wakina mama. Kwa hiyo kama wakina mama watakuwa wako kwenye lindi la umaskini, maana yake nchi hii haiwezi kuendelea, kwa sababu hakuna jamii iliyotelekeza wanawake ikaendelea. Kwa hiyo ninaomba sana sana hii swala la kilimo liendelee kupewa kipaumbele, kwa sababu kilimo na viwanda vinaenda pamoja. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, lilizungumziwa swala la wafanyabiashara. Wote tumeona ni jinsi gani uwekezaji wa wafanyabiashara umekuwa mbovu katika mwaka huu unaoisha, na ndiyo sababu sasa baada ya kuona na sisi tulivyopiga kelele nyingi kuhusiana na swala la kodi, jinsi gani wafanyabiashara wanaondoka nchini, sasa naona hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliita wafanyabiashara. Ninaamini sasa mnaanza kutuelewa, ushauri wetu mnaanza kuupokea, kwa sababu nadhani tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Lakini hiyo itoshe kusema kwamba tutaendelea kutoa ushauri ambao ninaamini siku ambao mtajisikia mtauchukua, lakini tumekuwa kwenye hii mess kwa sababu ushauri mwingi ulikuwa upokelewi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele kingine kilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na madaktari bingwa, tunakuwa na vitendanishi, lakini tumeshuhudia katika hili bunge maswali mengi ya wabunge yakiulizwa kuhusiana na swala la madaktari bingwa hawapo, lakini vile vile hospitali za kanda, pamoja na kwamba tumekuwa na hospitali za kanda, hospitali hizo hazina vifaa muhimu sana. Tumesikia habari za MRI, lakini vile vile nimekuwa nikizungumza na wabunge wengine wakizungumza katika hizi hospitali za kanda, hususan hospitali ya kanda ya kaskazini na ile ya Mbeya, kwamba kumekuwa na tatizo kubwa sana. Kwa mfano kwa kanda ya kaskazini KCMC, lengo ilikuwa kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunajua magonjwa ya kuambukiza yasiyo ya kuambukiza yamekuwa mengi, hususan ugonjwa wa kansa, na tukasema kwamba hospitali ya Ocean Road ambayo ndio ilikuwa hospitali pekee inayoweza kutibu hasa kwa njia ya mionzi imelemewa. Kwa hiyo hospitali ya Bugando na hospitali ya KCMC zikawa zimewekwa mahususi kwa ajili ya kusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la kusikitisha kwamba pamoja na juhudi hizo bado hospitali ya KCMC ambayo tayari mashine inaweza kupata hiyo mashine, lakini serikali imeshindwa kujenga kile chumba kwa ajili ya kuhifadhi mashine hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa kweli, wananchi wengi wamekuwa wanakufa kwa kukosa huduma za hospitali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sasa ukija kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli mimi nasikitika sana kama mwanamke kuona kwamba bajeti hii, katiba yetu inasema kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote, lakini kumekuwa na ubaguzi wa kijinsia na bajeti hii imekuwa gender insensitive. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Mheshimiwa Naibu Spika, swala la hedhi ni swala la kibiolojia.
Na sisi tulifurahi sana mwaka jana walipoondoa VAT kwenye pads, kwenye taulo za kike. Na tumeenda hata nchi za nje kutangaza Tanzania ikaonekana kwamba imepiga hatua kuhakikisha kwamba, na lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanakwenda shule siku zote za masomo. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi kwa sababu ni mwanamke kama mimi. Watoto wa shule wa kike wanaotoka kwenye familia maskini wanakosa takriban siku 70 kwa mwaka kwa sababu ya masuala hayo niliyozungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipiga vigelegele baada ya VAT kuondolewa. Leo Mheshimiwa Waziri anasema wameifuta. Na sababu ya kuifuta wanasema kwa sababu lengo halijatimizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni serikali. Serikali ina vyombo vyake vya dola, ina vyombo vyake vya TRA, ina kila kitu kuhakikisha kwamba kitu kikishapitishwa na bunge kinaenda kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mifuko ya rambo ya plastiki imepigwa marufuku na tumeona utekelezaji wake, kwa nini jambo kubwa kama hili linalohusu takriban nusu ya Watanzania lishindikane? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naamini hata kama hawa wauzaji au wasambazaji wamefanya hivyo, serikali bado ile VAT ambayo ni 18% wangeweza kuring-fence. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano, mimi nachukulia mfano, kuna wanawake, kwa sababu watu katika umri huo ni kuanzia miaka 12 mpaka 50. Sasa tukichukulia kama ni wanawake hao au wasichana milioni 10, tuchukulie tu milioni 10 kwa mwaka, yani kwa maana ni kila mwezi. Kwa hiyo hawa wanatumia labda pad moja ile, I mean ile packet moja au wengine mbili. Kwa hiyo tuchukulie wote ni moja. Kama wangechukua hiyo VAT ambayo ni 360 shillings kwa watu milioni 10 mara miezi 12, maana yake tungekuwa tumepata bilioni 43. Kwa hiyo serikali ituambie hata kuziring fence hiyo VAT wameshindwa? Kama kweli tatizo lilikuwa ni wasambazaji, kwa nini wasinge ring fence hiyo ili walau hizo fedha zinazopatikana basi ziwasaidie watoto wa shule ambao wataenda shuleni? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nadhani hilo ndio lilikuwa sasa wameifuta, alafu mbadala wake ni nini? Kwa sababu mimi na hakika kuna watu tumewaona ambao wanatengeneza tayari walishusha. Kwa hiyo wanatuambia tatizo ni wale wasambazaji. Kwa hiyo wasambazaji hao serikali kama imeshindwa basi wa ring fence hiyo hela, alafu hiyo hela iende ikanunue hizo pedi bure, wagawe bure kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa South Africa na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, huo ni ushauri wangu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee pia kuzungumzia hilo swala la ubaguzi. Tunaangalia tunaona kwamba this time wamekuja, serikali inasema inakusanya, inaenda kukusanya kwenye wigs. Mheshimiwa Naibu Spika, wigs ni bidhaa kwa wanawake, kwa ajili ya wanawake. Mawigi kwa Kiswahili, mawigi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu naturally hawana nywele. Kwa hiyo lazima wavae hizo, na unaona humu ndani, mwangalie Esther Matiko, Susan Kiwanga, umeona jinsi wamependeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wengine hawana nywele naturally, wana vipilipili. Kwa hiyo hizi zimeletwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kusema kwa nini hawajachagua bidhaa ya wanaume waiondolee, waiwekee kodi, wanachagua bidhaa za wanawake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nadhani kwa kweli kuna kila sababu ya kuambia waziri kwamba hii bajeti imekuwa very gender insensitive na hatuwezi kukubaliana. Nitegemea wabunge wanawake tuandamane kupinga hili jambo, sio hilo moja tu, hasa hilo la pedi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kwa kauli ya kusema kwamba uzuri wa bajeti ni utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, angalia wizara hizi. Mwaka jana kwa mfano, Wizara ya Kilimo kama nilivyosema, ambayo ndio inayoongoza kwa ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa imetengewa bilioni 48, lakini mpaka mwisho imepata only asilimia 42. Ukija kwenye upande wa viwanda na biashara is even worse. Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa imepangiwa bilioni 90.
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa Susan Lyimo. Asante sana.